Nitumie fursa hii kumshukuru Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa Khamis kwa kutembelea banda letu la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Amepita na kujionea teknolojia mbalimbali ambazo TARI tunazizalisha na kusambaza teknolojia hizi kwa wakulima kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Taasisi ya Utafiti wa Mifugo na Kilimo Zanzibar, yani TALIRI. Na mkuu wa mkoa ameonyesha uhitaji mkubwa wa teknolojia hizi kwa wakazi wa Zanzibar na wakulima pamoja na wadau mbalimbali wa kilimo katika mnyororo wa thamani wa mazao ambayo tumeonyesha hapa. Na ameonyesha mwitikio mkubwa kwa maana ya kwamba teknolojia hizi zitakwenda kuwasaidia pia wakulima na wadau mbalimbali ambao wako Zanzibar. Tunamshukuru mkuu wa mkoa, lakini pia ameahidi kuweza kuendelea kutangaza teknolojia hizi za TARI kwa wadau wengine, kwa wakulima, kwa wasindikaji, kwa wafanyabiashara, ili angalau waone fursa iliyoko katika teknolojia zilizogunduliwa na TARI na zikaweze kuongezea kipato pamoja na usalama wa chakula na lishe katika kaya zao.
Kwa jina naitwa Rebecca Mwakapala, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Dakawa kilichopo Morogoro. Kwa hii ni mara yangu okay. Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki maonyesho ya Nane Nane kwa huku Zanzibar, na kwa kweli wakulima wa huku wameonyesha mwamko mkubwa kupitia maonyesho haya. Wameonyesha wana nia ya kujifunza teknolojia tulizokuja nazo, na pia wameonyesha kutoa ushirikiano wa kupata elimu baada ya kuondoka hapa katika viwanja hivi vya Dole. Tunawashukuru viongozi ambao wamekutembelea na wamejitahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwetu. Vile vile tunawashukuru wote ambao wametupokea na wametuonyesha kwamba baada ya hapa wanahitaji kushirikiana na sisi kujua teknolojia zetu na mafunzo tunayotoa kwa wakulima. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar ni kwamba sisi ni Taasisi ya Utafiti wa Kilimo, tunatoa mafunzo haya bure, kwa hiyo watumie nafasi hii kuja kujifunza, kupata elimu na kupata ujuzi wa teknolojia zetu ili waweze kupractice huko wakiwa wenyewe majumbani kwao. Wapo wakulima waliohoji baadhi ya teknolojia zetu kama uzalishaji wa mbegu za migomba na mananasi kwa kutumia teknolojia ya chupa, yani tissue culture, na wameonyesha mwamko mkubwa wa kutaka kujua zaidi nini tunafanya ili kupata miche hiyo. Na vile vile wapo ambao wametamani kuinunua, yani wakapande majumbani kwao waone hizo ndio, mfano kwenye migomba waone ndizi zake zinakuaje, wajaribu hata kupika wapate ladha yake. Baada ya maonyesho haya kumalizika, sisi tupo Tanzania bara, lakini tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa ZALIRI kuhakikisha teknolojia zetu tulizokuja nazo hapa zinawafikia wananchi wote wa Zanzibar kwa ujumla.